BM Swahili, utalii na uchumi wa bluu.
Sasa wiki ya sheria ni muda wa kujitathmini, kuona kwamba sisi kama mahakama katika mwaka uliopita tumepata changamoto ipi na ipi na ipi na ipi, tumefanya kitu gani, tumepata mafanikio yepi na yepi na yepi na yepi, na nini tufanye katika kuweka mhimili wa mahakama kuwa unafanya kazi zake katika hali nzuri. Sasa katika mwaka huu wa sheria au wiki hii ya sheria na kilele chake, tumekuja na kauli mbiu ambayo kauli mbiu yetu kwa mwaka huu ni utawala wa sheria ndiyo msingi wa haki, amani na maendeleo katika jamii. Na kwa nini tumekuja na kauli mbiu hii? Kwa sababu tunaingia katika mwaka wa uchaguzi. Kwa hiyo tumeona tuje na kauli mbiu hii ili kusisitiza kwanza utawala wa sheria ambao unamaanisha kwamba watu wote sawa mbele ya sheria na sheria ndiyo inasimama. Hakuna aliye juu ya sheria. Kwa hiyo hilo likitekelezeka, manake amani, haki itapatikana, amani na maendeleo katika jamii yatapatikana, kwa sababu haiwezekani kupatikana maendeleo katika jamii kama hakuna huo utawala wa sheria ambao tumezungumzia, hakuna haki, amani, maanake maendeleo hayatopatikana. Kwa hiyo wiki hii ya sheria itakuwa na matukio kadhaa katika kuiadhimisha kwake, na nitayataja baadaye matukio hayo na ratiba tutazitoa, lakini nieleze tu kwamba mahakama katika kujiweka sawa, katika kuhakikisha kwamba tunafanya kazi zetu vizuri na wananchi wanatufahamu vizuri na wanajenga imani kwetu, tumefanya mambo kadhaa. Moja, tulishafanya watu wanaita, tulijitathmini, tulitafuta wataalamu wakafanya utafiti na wakaona changamoto gani mahakama tunazo, na baada ya kufanya utafiti ule tukaja sasa na solution, nini tukifanye baada ya ule utafiti, na tukachukua hatua kadhaa katika hayo. Moja, kwanza ni kujisimamia, accountability, kuhakikisha kwamba mahakimu, majaji, makadhi basi tunawasimamia na wanajisimamia wao wenyewe katika kufanya kazi zao. Hilo moja, tumejitahidi kulisimamia hilo, na nyinyi wananchi ndio mtatuambia kwamba tumefikia katika hatua gani. Lakini jengine, kuwa wawazi katika kazi zetu. Mara nyingi hukumu zilikuwa hazipatikani hasa katika mahakama zetu, lakini sasa hivi katika mahakama za chini tumejitahidi kuhakikisha kwamba hukumu zinapatikana katika muda mfupi. Tumewapatia vishikwambi au laptop mahakimu wote na makadhi katika mahakama zetu za Unguja na Pemba ili wawe wanachapa hukumu zao wenyewe. Lakini tumeanzisha mtandao wa Zanzili ambao hukumu zote za mahakama kuu zinawekwa katika mtandao na kila mwananchi anaweza kuzisoma bila ya mashaka yoyote. Kwa hiyo, lakini vile vile tunapokea malalamiko. Tumefungua madawati ya malalamiko katika mahakama zetu zote, tunapokea malalamiko na kuyafanyia kazi. Lakini vile vile serikali nayo kwa upande wake tumewaambia kwamba tuna matatizo ya sehemu za kufanyia kazi. Kwa hiyo serikali imetusikia na imeweza kutupatia fedha hasa katika mwaka huu wa 23 24, bajeti ya mwaka 23 24, Na kuweza kujenga majengo kadhaa ya mahakama za mikoa na wilaya katika mikoa yote ya Unguja na Pemba. Kwa hiyo hiyo ilikuwa katika kutatua changamoto zetu za sehemu za kufanyia kazi. Lakini mbali ya hayo tumeweza kuandika miradi kadhaa ambayo mingine imeshaanza kuzaa matunda. Tumeandika business, tumeandika concept note na tukaandika andiko la mradi, na tumebahatika kupata fedha za mkopo kutoka Benki ya Dunia karibu dola milioni 30 kwa muda wa miaka 5, ambao tunatarajia, ambao mradi umeshaanza kufanya kazi, tunatarajia kwamba fedha hizo zitaweza kutatua changamoto mbalimbali ambazo mahakama imekabili. Fedha hizo zitakuwa kuna ujenzi wa majengo mapya ya mahakama mengine mbali ya haya 7 ambayo tumeyajenga, lakini kutakuwa kuna kujenga uwezo kwa majaji na mahakimu na watendaji wengine wote wa mahakama katika utekelezaji wa majukumu, lakini kutengeneza mifumo ya usimamizi wa mashauri na halikadhalika. Mtapata taarifa yake wakati tunauzindua rasmi mradi huo. Umeshaanza kufanya kazi lakini bado haujauzindua rasmi. Lakini tumefanya mambo mengi ambayo kwa muktadha wa press conference hii naomba niyataje hayo kwa kifupi tu. Lakini tutakuwa tuna maonyesho pale katika viwanja vya kufurahishia watoto Kariakoo, na maonyesho haya yatazikutanisha taasisi mbalimbali ambazo tunafanya nao kazi pamoja. Kutakuwa pale kuna mahakama, sisi wenyewe mahakama, tutakuwa na ofisi nini mabanda yetu pale, na tutapokea malalamiko pale, na tutawaelimisha wananchi mambo kadhaa. Lakini tutakuwa tuna mahakama ya ardhi pale, tutakuwa tuna kamisheni ya wakfu na mali ya amana kwenda kuwajulisha wananchi mambo mbalimbali ambayo yanawakabili. Tumeialika ofisi ya mufti pale, tumealika taasisi mbalimbali ambazo tunafanya nao kazi pamoja, au wananchi wanakwenda kuomba migogoro yao itatuliwe ili wawe pamoja katika tukio hili. Lakini tutakuwa tuna matembezi. Matembezi haya yatafanyika tarehe 8 mwezi wa pili mwaka 2025. Tutakuwa na kilele cha siku ya sheria ambacho tunakitegemea kukifanya tarehe 10 mwezi wa pili mwaka 2025, ambapo tunatarajia kuwapunguzia masafa wananchi. Mara hii kile kilele tutakifanya pale Mazizini katika mahakama yetu ya mkoa. Na mgeni rasmi, nitumie nafasi hii kuishukuru Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar na Rais Dr. Hussein Ali Mwinyi kwa kuiunga mkono mhimili huu wa mahakama na kuhakikisha kwamba mahakama inafanya kazi zake bila kuingiliwa na taasisi nyingine yoyote, na vile vile kuhakikisha kwamba mahakama inapata fedha za uendeshaji wa shughuli zake kwa kiasi kikubwa au kizuri, kiasi ambacho kinaridhisha. Of course.